Hebu jaribu kuwaza, unafanya kazi kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30, unapata mshahara 700,000, 800,000, 1,000,000. Hauwezi kutajirika kwa kuajiriwa. Nisikilize vizuri, mimi sijawahi kuajiriwa na mtu yoyote duniani. Akikwambia aliniwahi kuniajiri mimi ni mwongo. Matajiri wote wanaingiza pesa huku wamelala. Usipokuwa unaingiza pesa huku unalala, basi utafanya kazi mpaka ulale. Kuna mtu hapa, tuko hapa kanisani, hela zinaingia, yuko hapa na Bolt zake, taksi zake za Bolt 10 amewapa watu wasiokuja kanisani, wenyewe wanaendelea sasa hivi. Kila mwisho wa wiki anapewa, kila taksi anapewa 450,000, 250,000. Tukiwa tunasema sisi haleluya, yeye maokoto yanaingia. Mwisho wa mwezi hiyo pop, kwenye hizo mwisho wa wiki, sio mwisho wa mwezi. Mwisho wa wiki inapofika Jumamosi, pop, 250,000. Ana taksi 10. Kwa hiyo kila mwisho wa mwezi ana 2,500,000. Kila mwisho wa wiki, kila Jumamosi ana 2,500,000 mfukoni, na kanisani yupo. Kanisani anakimbia tu haleluya, haleluya. Alafu nawe unang'ang'ana kwamba Bwana, nataka nikasome digrii ya pili nipandishwe. Unajua, kwa mtu asiyefanya biashara njia za kupanda ziko tatu tu. Kwa mtu asiyefanya biashara njia za kupata hela ziko tatu tu. Ya kwanza, unasoma soma kabisa, unapata ajira. Kwanza kusoma, wewe bado una digrii. Nikiwaambia walio na digrii hapa wasimame, wamechoka. Halafu kengine hakana digrii, kengine hakana digrii, kenyewe tu kanakaa Kariakoo kule kanauza mitandio. Kikaambia una shilingi ngapi hapa? 750,000. Kuna kabinti kaja nilikuwa naongea nako juzi, nikamwambia una shilingi ngapi mwanangu? Sema leo nimefikisha 750,000. Hakana digrii. Mwenye digrii anataka apate 750,000 mwisho wa mwezi, kwa sababu ametengenezwa, msukule, ametengenezwa kusubiria siku 30 apate. You are manufactured to wait for 30 days to have 1 million shillings. Na kabisa unaona mfanyakazi akiongezewa, alikuwa anapata milioni moja, 1,100,000, anasema tumepandishwa mshahara.